Hakuna kisa kingine kilichoripotiwa tangu Ijumaa, na kufikia sasa wagonjwa watatu wanapokea matibabu ya kipindupindu katika hospitali kuu ya Murang'a.
The three cases have one thing in common. They are all living along a stream known as Murari, and we are suspecting that it is this source of water that could have been either used.
Watatu hao hivi sasa wametengewa wodi maalum ili kuzuia maambukizi zaidi, huku ikibainika kuwa watatu hao wametoka mitaa ya mjini, Kayole na Embassy.
We have visited the households. We have been able to identify the contacts. We have given them prophylaxis, health educated them, and also disinfected the areas.
Haya yanajiri huku uchuuzi wa vyakula ukipigwa marufuku kwa muda katika maeneo yaliyoathirika, hali iliyowacha wachuuzi wengi bila njia ya kupata riziki.
Tuangaliliwe mahali mtu anapikia, sababu hii kikao ndio ofisi yangu, ndio na kuja kila asubuhi hapa, ndio nategemea, ndio watoto wangu wanategemea hapa kukula, kusoma. Kwa hivyo nikiambiwa nisikuja hapa kesho, sijui nitafanya nini.
Wafanyikazi katika kingo za mto huu unaolomeka mkurupuko huo wakisema kuwa maji hayo yanatumika kwa kuosha magari na kumwagilia miche ila si kwa mapishi.
Chakula tena tunakulanga hapa hivi, kuna vibanda, kuna mahoteli, kuna kisima wanachota maji huko Kayole, lakini wengine wanatoka na maji kwa nyumba.
Chakula tunakula tu hizi vibanda hizi, sababu hiyo tunauzio 30 50, unaona? Sasa hiyo ndio tunakulaga. Na huwezi jua saa ametoka na maji wapi hata yeye. Bora utapata chakula ikiwa imeiva.
Wakazi wanaonywa kuwa makini na iwapo mmoja atahisi dalili za kuendesha na kutapika, kutafuta matibabu haraka iwezekanavyo. Kisa cha mwisho kuripotiwa katika kaunti ya Murang'a ikiwa ni mwaka wa 2018 katika kijiji cha Kahumbu katika eneo la Gatanga ambapo watu wawili waliaga dunia. Alfred Maina, K24 Wikendi.